Mabomu ya kutoa machozi yamepigwa na marufuku ya kutembea usiku imewekwa wakati wa maandamano ya hasira yaliyozuka baada ya Mmarekani mweusi aliyekuwa barabarani kuuawa na polisi katika jiji la Brooklyn Center kaskazini mwa Minneapolis. Kijana aliyeuawa amebainika kuwa ni Daunte Wright mwenye miaka 20. Tukio hilo limetokea wakati ambapo kesi ya polisi anayeshutumiwa kumuua George Floyd ikiendelea katika mji wa Minneapolis. Mamia ya waandamanaji waliokuwa wakilitamka jina la Daunte Wright walikusanyika usiku wa jana nje ya makao makuu ya polisi ya Brooklyn Center. Shule zote za Brooklyn Center zimefungwa Jumatatu hii. Maelezo yaliyotolewa na polisi wa jiji hilo yamedai kuwa maofisa walimsimamisha Wright baada ya kukiuka sheria za barabarani mchana wa Jumapili ya jana. Wanasema pindi polisi walipojaribu kumkamata aliingia kwenye gari lake. Ofisa alimpiga risasi dereva aliyeendesha gari hilo mwendo kidogo kabla kugonga gari jingine na kufa papo hapo. Abiria wa kike aliyekuwa kwenye gari hilo amepata majeraha kidogo. Mama yake Wright, Katie, amesema mwanaye alimpigia simu aliposimamishwa na polisi na akamweleza kuwa amesimamishwa sababu alikuwa amening'iniza air fresheners ndani ya gari lake. Anasema alisikia purukushani na simu ikakata. Dakika moja baadaye nikampigia na mpenzi wake akapokea, ambaye alikuwa abiria kwenye gari, na akasema kuwa amepigwa risasi na mwanangu alikuwa amelala amekufa. Mama huyo amesema mwili wa mwanaye ulikuwa umeachwa chini na maofisa na kuongeza, hakuna aliyetuambia chochote, hakuna aliyeongea na sisi. Nilisema tafadhali mtoe mwanangu chini. Gavana wa Minnesota Tim Walz amenukuliwa akisema jimbo letu linaomboleza maisha mengine ya mtu mweusi yaliyochukuliwa na vyombo vya dola.